Kwa hiyo Yesu akasema mtu akitaka kunifuata kwanza ajikane. Kwa hiyo tunamfuata maana yake nini? Yesu amewakuta watu, alafu anataka hao watu waache mambo yao, alafu wamfuate yeye. Kwa hiyo kuna transition. Mabadiliko ni transition. Kwa nini mabadiliko yanatakiwa kuwepo? Kwa sababu unachong'ang'ania kile si cha kudumu. Sasa kama hutaki kubadilika, lakini ujue kwamba hakuna cha kudumu. Yule anayekulipia nyumba leo, yule anayekulipia karo za watoto atakuacha siku ipo, atakufa siku ipo, sababu asitadumu. Lakini kuna mmoja anayedumu ambaye hatutakiwe kumwacha, Yesu peke yake. Haleluya, amen. Kwa hiyo sasa ni swala la kuangalia, sijakulazimisha ubadilike, nakwambia tu kwa nini mabadiliko yanatakiwa kuwepo, kwa sababu unachong'ang'ania kile si cha kudumu. Wangapi waliwapenda waume zao hawakudumu? Wangapi waliwapenda wake zao hawakudumu? Wangapi waliwapenda watoto wao hawakudumu? Wangapi walipenda kazi haikudumu? Bwana Yesu asifiwe. Wengi kujisikia hawako salama. Na mimi nilikuwa naonekana nina mwanaume, ndio maana watu walikuwa wananiogopa. Sasa hivi mwanaume nikimwacha vipi? Kwa nini kung'ang'ania na kitu kisichodumu? Jambo lingine linalofanya mtu asibadilike, atakuwa uncomfortable. Anasema atajisikia haiko vizuri, eh? Anajisikia kupungukiwa, anajisikia upweke. Unajua mchungaji, mimi bila kuwa na mwanaume sijisikie vizuri. Ndiyo, lakini jua kwamba si wa kudumu. Hata kama unataka wewe kumweka wa kudumu, hata kama unasema kuna wanawake wamezaa na wanaume hata 10, 12. Ana mtoto mmoja na baba, wa pili na baba, wa tatu na baba. Amebadilisha wanaume, anabadilisha wanaume. Kwa nini anabadilisha? Kwa sababu hakuna wa kudumu. Watakuja tu watazaa na wewe na wataondoka. Utachukua mwingine atazaa na wewe ataondoka. Kwa hiyo unang'ang'ana na vitu visipokuwa vya kudumu. Ndio maana unatakiwa kubadilika. Na itafikia wakati hautaweza tena kufanya hivyo vitu. Haleluya. Itafikia wakati utaumwa. Itafikia wakati utapata kansa. Itafikia wakati wa mwisho tu upo. Sasa unaona kwa nini tunatakiwa tubadilike? Wengine wanasema mchungaji, na mkumbuka jamaa yangu mmoja alikuwa ananiambia mchungaji, tuko China. Ananiambia, sasa mchungaji, unajua wewe unajua kinachokusaidia ni uchungaji. Mimi nikamwambia mimi ningekuwa mpagani kama wewe, hao wanawake wanaonifuata wangekoma. Nikamwambia wewe si mpagani, nenda. Kwa sababu naona kila mara unataka kwenda. Kwa nini usiende? Mchungaji mbona unaniambia una encourage kwenda. Mimi nasema wewe na mimi ni tofauti. Yeye alifikiri kwamba mchungaji amewekewa masini fulani ya kusema kwamba asiwe na tamaa kama mtu ambaye sio mchungaji. Kwa taarifa yako nikwambie, mchungaji ana majaribu kuliko wewe. Kwa sababu hata Biblia inasema atapigwa nani? Mchungaji. Hivi nyinyi wote hapa msije hapa hata siku moja tena. Hasira yake ni kuona tunawakusanya watu na kuwafundisha. Haya yote naye yaongea, kuna watu wanasema tutabadilika. Tunakubali mchungaji, lakini kubadilika hatutabadilika. Hata watoto tuko nao. Leo tuko na watoto. Mimi sijui pale kwako na watoto wangapi wa kwako uliozaa. Unao pale nyumbani? Hawapo. Watoto wako wote hawapo. Uliwapenda hawapo. Sasa hivi unakuwa unakaa peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa peke yako kwa sababu gani? Kwa sababu watoto ulikuwa nao, uliwalea, na baada ya kuwalea hawapo, wameondoka. Na mume ulikuwa pia naye hayupo tena. Kwa nini tunang'ang'ana na vitu ambavyo ni vya muda, alafu tunang'ang'ana navyo, tunakataa kubadilika? Mabadiliko ni lazima na ni mazuri. Kuna Wakristo huko kanisani kabisa ni waombaji, wanaongea katika lugha, lakini hawataki kubadilika. Kwa sababu gani? Wana pretend kuimba, kutumikia Mungu, lakini bado Haijalishi unaimba kanisani unafanya nini, kama wewe ni mtu wa shetani, ni mtu wa shetani. Na wewe ukamtumikia shetani ukamtumikia na Mungu? Hapana. Biblia inasema hautawatumikia mabwana wawili, kwa sababu mmoja utampenda, mmoja utamchukia. Na watu wengi wanakuja kanisani, tunaona kwamba wanakuja kumtumikia Mungu, lakini hawajampenda Mungu, wanamtumikia shetani. Ni watu wa shetani. Ndio maana unakuta watu wengi wanaosema ni Wakristo kwenye mambo mabaya wamesimama miguu miwili kuliko wanavyosimama kanisani. Mambo mengine haya ya kupita haya wanasimama miguu miwili, lakini mambo ya kimungu wanasimama na mguu mmoja. Haiwezekani usimame na miguu miwili kwa shetani alafu kwa Mungu ukasimama na miguu miwili. Haiwezekani, la asha. Haiwezekani. Ndio maana hauwezi kutumikia mabwana wawili. Hebu sasa anza kuangalia wewe umesimama namna gani na mambo ya Mungu. Na miguu miwili umesimama na mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko na tabia hiyo, kuna waimbaji sana. Watatubariki, wanatubariki, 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 wanatubariki vizuri. Lakini wakimaliza kutubariki, ndio maana unakuta hata bwana shetani naye alishakujua watu wake. Haijalishe. Ruka, piga nini, ruka, ruka, fanya unavyotaka, sarakasa zote fanya. Lakini anajua ni mtu wangu. Akimaliza hapa anakwenda wapi? Wengine hata ni wachungaji. Akimaliza ibada aende nyumbani kwake moja kwa moja. Wanasema wanakutana. Wadada wa makanisani. Mtu wa shetani ni wa shetani tu. Kwa hiyo unakuta mtu kama yule ukimwambia mabadiliko yanapiga yanapita. Yanapiga hapa yanakwenda. Huku unaongea utamaliza kama vile unaongea. Nakula muda tu, lakini hiki kitu akiingia kwenye akili kwa sababu gani? Yeye atarudi tu kwa bwana wake. Amen. Na shetani anakuambia ukiniacha nitakushughulikia. Ndio maana unakuta na sasa siwezi kumwacha. Nitamwacha aje atanishughulikia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine wameoa mpaka sasa hivi hawataki kubadilika, kujua kwamba wameoa, bado wanatakiwa kuenenda kama watu ambao hawajaoa. Haleluya. Utakuwa namna gani kama umekataa mabadiliko? Kwa hiyo tunapokubali kubadilika ndio tunavyokuwa pia. Kwa hiyo kama hakuna kubadilika hakuna kukua. Na kanisa pia, kama watu wa kile kanisa hawabadilike pia kanisa haliwezi likakua. Ndio ilivyo. Watu wasipokubali mabadiliko na kukubali kubadilika, lile kanisa haliwezi likakua. Liko vile vile, kwa sababu watu wezi kukua na watu wasiokubali kubadilika. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokataa tutawafanya watu wasikue na tutajifanya sisi wenyewe tusikue. Watu wanataka kuwa wanafunzi wa Kristo, hao tunakuja tu kanisani. Anasema mtu yote akitaka kunifuata. Kwa hiyo kuna kutaka na kutokutaka. Kwa hiyo wale ambao hawataki kunifuata basi wasijikane, lakini wanaotaka kunifuata. Ndio maana leo niko naongea na watu ambao ni Wakristo wanaotaka kumfuata Yesu au wanaomfuata Yesu. Kujikana ni nini? Kwa hiyo Yesu aliona kwamba kuna watu wamejipenda, wamependa mwili wao. Sasa hivi wakati umefika, wakitaka kumfuata Yesu wanatakiwa kwanza wajikane, alafu wachukue msalaba wao, alafu ndio wamfuate. Kuna gharama ya kutoka sehemu ulipo na kwenda sehemu pengine. Kuna gharama ya mabadiliko from one stage to another stage. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akasema mtu akitaka kunifuata kwanza ajikane. Kwa hiyo tunamfuata maana yake nini? Yesu amewakuta watu, alafu anataka hao watu waache mambo yao, alafu wamfuate yeye. Kwa hiyo kuna transition. Mabadiliko ni transition, ni mseto.
Kutoka sehemu kwenda pengine, lakini haifanyike automatically, inafanyika kwa gharama. You need to pay the cost. You need to be ready for the cost. Na hiyo yote itakufanya kwamba ugrow na uonekane kwamba sasa hivi wewe unaweza ukaonesha tofauti kati ya gisi ulivyokuwa na gisi ulivyo sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, ukitaka pia maisha yako yabadilike, kubali kubadilika. Lakini kama hutaki, baki hapo hapo. Lakini mabadiliko ni lazima. Ni lazima. Amen. Mungu anapotaka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, anataka kuwatoa Misri ni ulimwengu, picha ya ulimwengu. Anataka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwani. Lakini huko huko ni huko walikuwa wameishi, wamezoea huko, wamekuwa na washikaji wao huko, wamezoeana na watu. Lakini hivi wapata kutoka hapo ilikuwa ni issue. Ilibidi mpaka wakubali gharama ya kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mabadiliko yanahitaji courage, moyo. Mabadiliko yanahitaji nini? Moyo. Mimi najua wakati sisi tumeokoka haikuwa mchezo. Kwa hiyo unakuta wewe huku unasali kwenye dini fulani na baba yako na mama yako, wanakuja vijana wengine wanataka kukutoa kule. Wanakufundisha, wanakuambia tazama jinsi ulivyo. Mimi nilikuwa naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naenda kanisani, naungama, naimba, nafanya, lakini nilikuwa ni mimi na ulimwengu nilikuwa hakuna tofauti kabisa. Lakini kanisani tuko tunakwenda. Na kuna madhehebu mengine wanakuambia kwamba hata ukifa tutakuombea, utaokoka ukiwa makaburini. Ndio tulikuwa tunaamini hivyo kwamba ukifa utaombewa. Kwa hiyo niko vile vile. Kwa hiyo kanisani nakwenda kujaza tu viti, unakaa hivyo wakihesabu kwamba waumini walikuwepo, njoo akina fulani akina fulani. Lakini ni search, ni mpagani tu, kwa sababu hakuna tofauti. Amen. Lazima tofauti iwepo kati ya sisi na walimwengu. Ndio kinachoonekana kwamba sisi ni wanafunzi wake yeye, kwa sababu sisi tumejikana, tunamfuata yeye. Lakini kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine inahitaji uwe na moyo. Kuacha dhambi inahitaji kuwa na moyo. Kumwacha shetani inahitaji kuwa na moyo. Kumwacha ule mwanaume kunaishi naye inahitaji moyo. Amseme amen, eh? Kuacha ule mwanaume kunaye inahitaji moyo. Kuacha ule mwanamke inahitaji moyo. Haijalishi ameokoka, nani umeshazaa naye au hujazaa naye, lakini kwa sababu tumko kwenye uzinzi inahitaji moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumwacha shetani inahitaji moyo. Kuacha ulevi inahitaji moyo. Kuacha umbea inahitaji moyo. Kuacha kusumbua watoto wa watu inahitaji moyo. Kuja kwenye mkesha inahitaji oh, umekufa moyo. Amen. Amen. Kwenda kwenye maombi inahitaji. Tunahitaji vitu viwili vya kufanya hivi tupate kubadilika. Namba moja, tuwe hodari. Tuwe hodari. Hodari wa kusema kwamba no, shetani, leo mimi nimevunja mkataba na wewe. Tuwe hodari. Tuwe hodari wa kusimama na kuongea na maovu, kusema sitaki, nimeokoka, sitaki. Tuwe hodari. Tuwe hodari wa kusema sisi tunamfuata Yesu, hatutaki kufanya 1 2 3. Tuwe hodari.
Namba mbili, tusiwe na woga wala tusitishwe na wao. Wakina nani? Adui. Adui ni nani? Anayekubomoa, anayekuja kwa ajili ya kuangamiza maisha yako. Yule ambaye anaangamiza maisha yako usimwogope, unatakiwa uwe hodari. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe, asitakuacha. Mnajua kwamba Mungu asitawacha, lakini kwa nini unaogopa? Mungu kama yuko na wewe, Mungu asitakuacha. Mungu asitakuacha.